Mpendwa katika Bwana, acha tuseme pia juu ya kujitokeza kwa mwana wa uharibifu kidini. Kwa kauli nyingine tungeliita anguko la Vatican. Kitabu cha Ufunuo sura 17 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Mmoja wale malaika saba waliokuwa na bakuli akaja akaniambia, njoo nami nitakuonesha adhabu aliyopewa yule mzinzi mkuu, mji ule uliojengwa juu ya maji mengi pamoja naye, na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake. Kisha nikakumbwa na roho mpaka jangwani. Huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyo alikuwa ameandikwa kila mahali majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Mwanamke huyo alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarau na nyekundu. Alikuwa amejipamba kwa dhahabu, mawe ya zamani ya damani na lulu. Mkononi mwake alishika kikombe cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na mambo machafu yanayoonesha uzinzi wake. Alikuwa ameandikwa juu ya paji la uso wake jina la fumbo: Babuloni mkuu, mama wa wazinzi na wa mambo yote ya kuchukiza sana duniani. Nikamwona huyo mwanamke amelewa damu ya watu wa Mungu na damu ya watu waliouawa kwa sababu ya kumshuhudia Yesu. Tunataka tuseme juu ya anguko la Vatican. Kwa kauli ya kitabu cha Ufunuo ni anguko la kahaba. Yohane katika maono akaona mwanamke ambaye anaketi juu ya mnyama vichwa 7 na pembe 10. Tulikwambia kwa huyo mnyama vichwa 7 na pembe 10 ndiyo hiyo muungano ya watawala wa dunia. Na huyu mnyama alikuwa ameketi, huyu kahaba alikuwa ameketi juu ya huyo mnyama. Na huyu kahaba eti ndani kwenye paji lake la uso kulikuwa kunaandikwa jina la siri: Babiloni, mama ya makahaba na machafuko ya dunia. Na huyu kahaba eti alikuwa na kikombe katika mikono yake, na hiki kikombe kilikuwa kimejaa damu, na hii damu kimejaa mvinyo, na hii mvinyo ni damu ya watakatifu ambao alimwanga. Huyu mwanamke eti alikuwa amepambwa, anavaa mavazi ya nyekundu na zambarau. Na wakati Yohane alikaza macho akashangaa, lakini malaika akamwambia, kwa nini unashangaa? Mimi nitakwambia maana iliyofichika ya huyu mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuaye ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Huyu mnyama uliyemuona alikuwa hai hapo awali, lakini sasa amekufa. Hata hivyo, karibu sana atapanda kutoka shimoni kuzimu. Huyo mnyama uliyemuona alikuwa hai hapo awali, lakini sasa amekufa. Atapanda kutoka shimoni kuzimu, lakini ataangamizwa. Wanaoishi duniani watashangaa. Watu wote ambao majina yao hayakupata kuandikwa katika kitabu cha uhai tangu mwanzo wa ulimwengu watashangaa kumuona huyo mnyama ambaye hapo awali aliishi kisha akafa na sasa anatokea tena.
Tulikuambia kwa video iliyopita kuwa mnyama wa pembe mbili, yani Antichrist, anakuja kuponesha kidonda cha kufa cha mnyama ambaye tunaishi naye kwa sasa. Yuko kama hafanye kazi ni kwa sababu Mungu amemnyang'anya mamlaka asitese kanisa. Ndio maana hicho kidonda cha kufa. Lakini wakati hiki kidonda cha kufa kitapona, atasimama tena kwa mikono yake miwili kama vile alivyokuwa mbele. Vichwa hivyo hapa panahitaji akili na hekima. Hivyo vichwa saba ni vilima saba ambavyo huyu mwanamke anaketi juu yake. Hii milima saba, acha nikwambie maana mbili. Milima ni ufalme. Lakini pia Roma, mji wa Roma umezungukwa na milima saba. Na ukifika huko batakuonesha hiyo milima. Kunakuwa Palatin, Capitole, kunakuwa Viminale, Caelius, Aventine, iko milima saba yenye inazunguka pale kwenye huyu kahaba anajenga. Lakini tena katika kauli ya kiunabii, milima ni ufalme. Kusema kukaa juu ya milima sio tu kwamba anazungukwa na hiyo milima ambayo tumetaja, lakini anakaa juu ya falme saba. Tulikuambia kuwa hizi falme saba zinalinganishwa na hizo nchi saba za Umoja wa Ulaya ambazo ndizo ziliunda Union Européenne. Zingine zimekuja kujiongeza, lakini ziko nchi saba. Vichwa hivyo pia ni wafalme saba. Tumesikia kuwa milima ni ufalme, lakini vichwa ni wafalme. Kati yao wafalme saba, watano wamekwisha kuangamia, mmoja anatawala bado na yule mwingine bado hajafika. Atafika, atakapofika atabaki kwa muda mfupi. Wakati Yohana iko naoneshwa hizi habari, wafalme tano walikuwa wametawala, wa sita ndio mwenye alikuwa anatawala. Huyu wa saba sasa atainukaka, ni njo mwenye sasa anakuja kutawala kama vile mnyama mwenyewe, lakini nasema atatawala kwa muda mfupi. Huyo mnyama ambaye alikuwa anaishi hapo awali lakini sasa haishi tena ni mfalme wa nane, na anakwenda zake kuharibiwa. Nikusema watano walikuwa wamepita, wa sita akakuwa hiyo wakati ambao hii ufunuo inapewa, wa saba atatokea na baadaye wa mwisho atakuwa wa mnane. Huyu wa mnane mwenye amekuja kujiongeza kwa saba ni kama vile yeye ndio mwenye atakuwa chef wakati utawala wa mnyama utasimama kupingana na wateule, yaani taifa teule Israeli, baada ya unyakuo wa kanisa. Zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme ambao bado hawajaanza kutawala, lakini watapewa mamlaka ya kutawala kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hizi ndio zitakuwa zile guvernema kubwa kubwa ambazo zitaunda hiyo utawala ya nani? Ya mnyama. Watamupa shabaha ya hawa wa kumi ni moja, watakuwa na neno moja, jo guvernema moja, pesa moja, siasa moja, dini moja. Watamupa yule mnyama nguvu na mamlaka yao yote. Tulikwambia kama wakati utawala mnyama itasimama, zile guvernema zote, bale ba presida bote ba dunia mzima batageukaka kuwa ba gouverneur. Tunakutana vile Kunakuwa les Etats-Unis d'Amerique, ni muungano ile. Amerika ya Kusini nayo inakuwa na muungano yake. Afrika ni muungano mmoja. Ulaya, Europe ni muungano mmoja, wana pesa moja. Asia unasikia vile kumeanzishwa ingine muungano ingine inaitwa BRIC, eh? Muungano ya Risi, Chine, Inde, Afrique du Sud kama na Brazil. Hizo nchi nazo zimefanya muungano, na hii muungano itakusanya sasa karibu nchi za Afrika na karibu nchi zote za Asia. Kusema ile miungano ayo yenyewe ndio yenyewe itafanyaka sasa kitu kimoja. Watapigana na mwana kondoo. Hapa ni kwa vita Armagedoni. Lakini mwana kondoo pamoja na wale aliowaita na kuwachagua ambao ni waaminifu atawashinda, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Malaika akaniambia pia, yale maji uliyoyaona pale alipokaa yule mzinzi ni makundi ya watu wa kila taifa, rangi na lugha. Pembe zile 10 ulizoziona na yule mnyama watamchukia huyo mzinzi au huyo kahaba. Hizi gouvernement wakati zitakuwa zimemaliza kutumikisha Vatican sa vile kahaba, wakati Vatican atakuwa amemaliza kuwatumikia yenyewe walikuwa wanamuomba, bataangusha utawala yake. Na kuangusha utawala yake iko ndani ya hii Krislamu ambayo imeundwa, kwa sababu nia na makusudi ya wale ambao wamemtuma kushawishi Uislamu ukubali kujiunga na dini ya ulimwengu mzima, yeye ndiye wameaidia kuwa yeye ndiye atakuwa mkubwa wa dini za dunia mzima. Lakini wakati atakuwa amemaliza kuunganisha religion mondiale, tamuteketeza, banaangusha utawala yake, sababu ni kahaba. Na kumwangusha ni kwa sababu watamuogopa kusema huyu ambaye ameweza kufanikiwa kumshawishi Muislamu inaonekana kuwa anaweza hata kutuangusha sisi, ndipo watamwangamiza. Pembe zile 10 ulizoziona na yule mnyama watamchukia huyo mzinzi, watachukua kila kitu alicho nacho na kumwacha uchi. Watakula nyama yake na kumteketeza kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao nia, Mungu ndio atakuwa ametia hiyo nia ndani mwao ya kuteketeza shabaha yake, yaani wakubaliane wao kwa wao na kumupa huyo mnyama mamlaka yao ya kutawala mpaka hapo yale aliyosema Mungu yatakapotimia. Na yule mwanamke uliyemuona ndiyo ule mji mkuu ulio na mamlaka juu ya wafalme wa dunia. Mji ambayo iko na mamlaka juu ya utawala wa dunia yote mzima ni Vatican. Umesikia ndani ya hii andiko namna gani huyo kahaba kwenye paji lake la uso kunaandikwa jina la siri. Katika utafiti tumekutana kuwa Vatican inasimamiwa na mtu anayeitwa Papa, na huyu Papa anavaa kofia inayoitwa tare, ni kofia ya dhahabu, na njoo inaonesha mamlaka yake. Hii kofia yake kumeandikwa jina la Kilatini Vicarius Filii Dei, Na ukiondosha hizo hesabu, hizo chiffre romain zote ndani ya Vicarius Filii Dei inaenea 666, chapa ya mnyama. Ndio maana wanasema kwenye paji lake kumeandikwa jina la siri. Lakini haiko tena siri kwa sababu Mungu ameongoza watumishi wake kufanya utafiti wapate kujua ni siri gani inafichwa ndani ya huyo jina ambalo limeandikwa kwenye paji la uso wake. Acha nikufasirie namna gani Vatican itaanguka. Jambo la kwanza, kiongozi wa dini ya Vatican ama dini ya Katolika kwa leo kabisa amekwisha kutangaza makufuru hadharani. Ameonyesha kuwa hatuna lazima ya Yesu kusudi twende mbinguni. Manake anasema kuwa Wabudiste wataingia mbinguni kwa Buda wao, Waislamu wataingia mbinguni kwa Muhammad wao. Kusema anavunja Ukristo na anaonesha kuwa Yesu haiko njia ya wokovu. Ametangaza kuwa Qur'ani nao ni kitabu kitakatifu, vimeonekana hadharani. Ametembelea nchi za Waislamu, amefanya sala na ibada ndani ya misikiti, vimeonekana wazi. Lakini sasa wakubwa wa dunia wamekutana kuwa hawataweza kuconvaincre Waislamu. Imeomba watumikishe Vatican kupitia Papa wa Roma, aende ashawishi Waislamu wakubali huo muungano wa madini za dunia mzima. Hii iko miongoni mwa sababu ambazo zilifanya kuwa Papa Benoit XVI ajiuzulu, kwa sababu kuna mambo ambayo alikubali akakubaliana na hao wakubwa wa dunia kuwa atayatimiza. Wakati walimwambia sasa ayatimize, akatetemeka. Tutayasema ndani ya video za kufuata. Na wakati ametetemeka, wamemlazimisha ajiuzulu. Sio dini ya Katoliki ilimwambia ajiuzulu, hapana, ni wakubwa wa dunia, kwa sababu huyo kahaba ambaye anaketi juu ya huyo mnyama, hawa wafalme wa dunia, sababu ya hiyo jina Vicarius Filii Dei ambayo inamaanisha mwakilishi au representant, vicaire du Fils de Dieu, représentant du Fils de Dieu, wanaamini kuwa mamlaka yake inatoka kwa Mungu, lakini nyuma watakia tambua kuwa yeye njo huyu huyu Vatican njo mwenye kunachonganisha nchi zigombane. Itakuwa sababu ya kuangamizwa kwake moja. Sababu nyingine, wakati bataunganisha dunia, religion mondiale, batataka yeye njo mwenye akuwe kiongozi, lakini kusudi akuwe kiongozi atakuwa tayari akubali kuandika kibarua ambacho atasema anaruhusu kila atakaye kataa hiyo dini achinjwe. Kusema atakuwa amesaliti dini yake yenyewe. Na hii ndio inamleta mashaka kujiuliza namna gani nitasaliti dini ambayo mimi ndio kiongozi mkubwa kwa ngazi ya dunia mzima. Iko ndani ya mashaka. Hata mwenyewe iko alikuwa anatafuta wakati zimoja zimoja kudemisione, akitaka kusingizia kuwa ni magonjwa ndio inasababisha, lakini anaupanga pia kwa shingo. Kuna mambo wako wanamwambia atimize, sasa anashakia kuitimiza, anakosa atanza namna gani. Amemwambia yeye njo aanzishe ibada ya kuunganisha mume na mume, mke na mke. Hajavifanya kirasmi, lakini ndani mwake amekwisha kutangaza kuwa wale nao ni watu na wanahitaji kukubaliwa ndani ya jamii. Kwa wanaenda polepole. Kitu kingine ambacho kitatuma wanaangamiza na kuangusha utawala wake, hata kubali kuwa asimamie religion mondiale, kwa sababu akikubali atakuwa amekubali kuwa damu za Katolika na za Wakristo zimwangwe. Huyu papa ana kiti kimoja. Ukiangalia nyuma ile kiti Kuna chapwa msalaba ambao unageuzwa, wala msalaba unaogeuzwa ndio alama ya Antichrist. Manake wakati anakalaka kwa ile kiti hakuwake wa Katolika tu, anakuwaka ni kama vile amewakilisha dini zote za dunia mzima. Na hawa wakubwa wa dunia walikuwa wanajua kuwa ni huko Vatican ndiko ceremonie d'investiture itafanyikaka ya kumtawaza kuwa mkubwa wa madini za dunia mzima na msimamizi wa religion mondiale. Lakini kwa sababu ya kuogopa akafanya siasa kuwa hiki kiti kipelekwe ndani ya nchi inayoitwa Iraq. Na wakati alitembelea huko wametangaza kama kiti kilipotea. Lakini wazungu wakubwa wa dunia wamefanya utafiti mpaka wamepata hicho kiti, amekirudisha tena Vatican. Nikusema akikataa bamutangaze kuwa mkubwa wa religion mondiale na kuruhusu damu za wote watakaopinga hiyo dini zimwangwe, hapo ndipo mamlaka yake yataangushwa na kuteketezwa. Ni kwamba mpendwa, tulitaka tukukwambie, tukukumbushe ya kuwa mwana wa uharibifu anajitokeza kisiasa kwa kuandaa majengo ya hekalu la tatu kusudi ibada ianzishwe, na kidini ni kuanguka kwa kahaba. Kwa nini dini ya Katolika inaitwa kahaba? Ama kwa nini Vatican inaitwa kahaba? Ni kwa sababu kihistoria kanisa lililoanza liliitwa Katolika. Na wakati wa mgawanyiko wa kwanza kwa mwaka 1054 ama na sita, ndipo hiyo kanisa ikagaulika ndani Katolika ya Roma na Katolika ya Kigiriki. Hii Katolika ya Kigiriki iliendelea kuchunga misingi na hii Katolika ya Roma ikaanza ingiza mambo mageni. Na wakati imeingiza mambo mageni, imechanganya mambo ya dini na mambo ya siasa. Na hapo ndipo anaitwa sasa kahaba. Manake ni mwenye angelikuwa kanjo bibi harusi, lakini akachanganikiwa, akafanya uzinifu na wafalme wa dunia, na hapo ndipo sasa Biblia inamtaja kuwa kahaba. Ndiyo maana mpendwa, hapana kuzubaa. Chunguza nyakati na majira. Kila chochote kinachofanyika kina sababu yake na kina maana yake. Na ndiyo maana kusudi letu katika shene yetu Wateule Tuwe Macho ni kukusaidia upate kufungua macho toka ndani ya usingizi, sababu nyakati ambamo tuko nazo ni nyakati ngumu, ni nyakati mbaya ambazo kiukweli tunahitaji tuoneshe, tunahitaji kusimama, tutoke ndani ya usingizi, tuamuke sasa na tubakie macho kiroho, kwa sababu muda si mrefu kanisa litaenda. Mungu akubariki na Mungu akujalie neema. Acha basi turuhusu kwa audio ya kufuata tupate kusema pia juu ya unyakuo wa kanisa.